Mimi naitwa Mwalimu George Opio ambaye ni afisa elimu idara ya sekondari katika halmashauri ya wilaya ya Geita. Pale mwanzo tulipofungua shule na Januari mpaka leo mwezi wa 4, idadi iliyo ambayo ya leo ni tofauti na idadi ya pale mwezi Januari. Na sababu kubwa ndio hiyo kwamba wazazi hawaoni umuhimu wa kupeleka watoto wale shule mapema. Lakini kuna sababu nyingine tena katikati, kwa sababu mpaka sasa hivi wanafunzi wote hawajaenda shuleni. Wengine wakisema kwamba mazingira yao ya kiuchumi kama ni mabaya, hawana uwezo mzuri wa kiuchumi. Na lakini sisi tunaona kwamba ni uelewa tu, swala la uelewa umuhimu wa shule. Kwa sababu hao watoto hawaendi shule sio kwamba sababu tu ya ugumu tu. Wengine tu wana watoto wanawaacha, wanaenda kwenye shughuli zingine za ambazo za kiuchumi ambayo inawasaidia wazazi pale nyumbani. Kwa mfano maeneo ya ziwani kama kule Nkome, watoto wanaenda kwenye shughuli za uvuvi. Lakini maeneo mengine kama kule Rwamgasa, watoto wanajihusisha na mambo ya katika masuala ya uchimbaji mdogo mdogo wanaofanya wazazi au mazingira ya pale, wanaingia wanasaidia kuosha hiyo dhahabu, wanapata hela. Kwa hiyo akipata hiyo hela anaona kwamba hii hela, sasa kama mtu alienda shule anasoma pengine hata hajafika mbali, pengine wanaoshindwa akafikia pale mbali, hajaenda hata kwenye kozi yoyote, akasema si bora hata mimi naenda kwenda hapo kupata pesa kidogo kidogo. Na wazazi kama hawana msukumo, mtoto anaendelea kukaa pale, baada ya kwenda shule anafanya shughuli zile. Kwa hiyo shughuli za machimbo kwenye migodi nayo inaathiri sana watoto kutokwenda shule. Kwa sababu ukiangalia Geita imezungukwa na maeneo ya machimbo madogo madogo haya kule Rwamgasa, ukienda Nyarugusu, utakuta maeneo ya Kaseme. Sasa kwa maeneo hayo unakuta watoto wengi wanachelewa kwenda shule, au wengine kabisa hawataki kwenda shule, wanabaki kufanya kazi hizo. Inawezekana kabisa kwamba kuna watoto wachache ambao bado wako nyumbani kwa sababu ya uwezo mdogo, lakini sisi tumehimiza kwamba mtoto hata kama uwezo wake ni mdogo aende shule. Tumeagiza wakuu wa shule kwa barua kabisa kwamba mtoto yeyote asirudishwe nyumbani kwa sababu tu amekosa ada. Mzazi ndio tutabanana naye, yeye mtoto tu apokelewe shuleni. Kwa hiyo mpaka leo tarehe inayozungumza, wanafunzi ambao wamesharipoti shuleni ni wanafunzi 5290, yani wavulana 3023 na wasichana 2267, ambayo ni sawasawa na asilimia 84.1. Na ambao hawajakwenda shuleni ni jumla ya watoto 941 mpaka wiki hii, wiki iliyopita Ijumaa, kwa taarifa ambazo tunakusanya kila siku, kila wiki, ilikuwa inaonyesha kwamba wavulana 498 na wasichana 443, ambao nilikwambia sawa sawa na jumla ya watoto 941 hawajaenda shule, ni asilimia 15.1. Yaani ukubwa wa tatizo kwa maana kwamba wanaoshindwa kufika shuleni kuripoti, mimi nasema ukubwa sasa unaanza kupungua. Ukubwa wa tatizo umeanza kupungua. Japo ukiangalia kweli watoto 941 ni wengi, lakini niseme kama mwaka jana tulikuwa na wanafunzi karibu 1000 na kitu walikuwa hawajaenda. Sasa kwa mwaka huu tunasema kwamba naona kama ni mafanikio. Tatizo kubwa tukiendelea na utaratibu huu, na niseme na hata mheshimiwa mkuu wa wilaya amefanya sehemu kubwa sana katika hili, kwa sababu nakumbuka alibanana sana, aliwabana sana watendaji wa kata. Watendaji wa kata aliwabana sana kwamba wahakikishe kwamba hili zoezi linakwenda. Kwa hiyo mchango wake ni mkubwa sana mkuu wa wilaya.